Na kwingineko ni kwamba hazina ya fidia kwa wamiliki wa bima, yani Policy Holders Compensation Fund, imeanzisha uhamasisho wa kutoa wito kwa wananchi na makundi mbalimbali ambayo hayajawahi kulipwa fidia na kampuni za bima zilizowekwa chini ya usimamizi maalum, yani receivership, kujitokeza na kuwasilisha madai yao ili walipwe fidia wanayostahili. Akizungumza wakati wa kampeni ya uhamasisho iliyoandaliwa katika mji wa Kapsabet, kaunti ya Nandi, maafisa wa PCF wamesema kuwa kumekuwa na idadi kubwa ya wananchi ambao hawajui haki zao ama hawajawasilisha madai yao kutokana na ukosefu wa taarifa sahihi kuhusu taratibu za fidia. PCF imebainisha kuwa mfuko huo umepewa jukumu la kulinda wateja wa kampuni za bima zinazoporomoka kwa kuzipa fidia pale kampuni hizo zinaposhindwa kutekeleza majukumu yake ya kimkataba.
This is the Department of Agriculture and Cooperative Development, and today we are here to issue another circular targeting the cooperatives. As you are all aware, the economy of Nandi is held strongly by the cooperatives. And in Nandi, we have over 400 cooperatives that are registered, and they are all in different sectors. And today, we are issuing a circular to the all cooperatives registered and operating within the county government of Nandi. And this is circular number 1 under the Directorate of Cooperatives. And it is mandatory compliance with national and county cooperative regulations and notice to non-compliant and dormant cooperatives, public verification of cooperative status. This circular serves as an official directive to all cooperatives registered and operating within the territory of Nandi County. The department has established that numerous cooperatives, including agricultural, SACCOs, investment, transport, housing, youth, women, and multipurpose societies, have failed to comply with mandatory statutory and governance requirements. And this include failure to declare and file returns, including income, assets and liabilities, failure to file audited financial statements, failure to convene AGMs as per the law and conduct elections, prolonged dormancy or inactivity contrary to the Act, illegal operating subsidiaries or illegally operating subsidiaries under the Companies Act.
Mbali na taarifa hiyo, meneja